Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Jumatano tarehe ni 6 mwaka 2024 mwezi ni wa 3. Baada ya serikali kuweza kubomoa kanisa lake Bishop Margaret Wanjiru, kanisa la Jesus is Life Ministry upande wa Nairobi Haile Selassie Highway, imeweza kubainika kwamba maafisa wa polisi ambao walikuwa wamevaa nguo zisizo za polisi, yani plain cloth police, waliweza kumchapa na kumjeruhi pasta huyo vibaya, ambapo sasa hivi pasta huyo aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Nairobi, mahala ambapo anazidi kuuguza majeraha. Serikali iliweza kuanzisha mchakato wa kurudisha mashamba ambayo kulingana na Bwana Ruto yalikuwa grabbed, yani yaliweza kuchukuliwa kwa njia ambayo si halali. Yaweze ikawa kwamba mnunuzi aliweza kununua shamba kutoka kwa mtu ambaye aliweza kupata lile shamba kwa njia ambayo haikukuwa ya halali. Na nielewa. Na kitu ambacho kiliweza kusababisha Pastor Bishop Margaret Wanjiru kuweza kujeruhiwa na kuumizwa, alijaribu kuwazuia wale maafisa wa polisi ambao walikuwa wamesimamia ubomozi katika kanisa lake usije ukaendelea. So katika ile harakati ya kuweza kuzuia maafisa wa polisi kwamba ubomozi usije ukaendelea kwa kanisa lake, wale maafisa wa polisi waliweza kumtwanga wanahabari wakiwa wanaona, wakamtwanga wakamjeruhi hadi kipindi ama hadi Mama Margaret Wanjiru ama Bishop Margaret Wanjiru kutojiweza, alikuwa anabebwa, anasaidiwa kutembea akiwa anaelekezwa kuelekea kwa gari ambalo liliweza kumpeleka hospitalini. Na hii ndio taswira kidogo. Bishop Margaret Wanjiru akizungumza na wanahabari hapo awali aliweza kukashifu kitendo cha serikali kutuma maafisa wa polisi kuja kumnyang'anya shamba lake. Na nielewa mtazamaji wangu, Bishop Margaret Wanjiru aliweza kustaajabu ni kwa nini serikali inafanya nini? Serikali inamtumia maafisa wa polisi kuja kubomoa kanisa lake, ili hali kipindi cha kampeni 1 aliweza kumpigia William Samoei Arap Ruto kampeni. 2 aliweza kumpea William Ruto agenda ya Nairobi, agenda ambayo alikuwa anatembelea Nairobi. 3 aliweza kumpea Bwana William Samoei Ruto platform ili aweze kueneza ujumbe wake wa Hustler Nation. Na nielewe mtazamaji wangu, ambapo sasa hivi anastaajabu eti kwamba matunda yake ni kuweza kutwangwa na kuweza kunyang'anywa shamba lake. Na wanasema kwamba ni mmoja wa viongozi wakuu katika serikali ya Kenya Kwanza ndiye aliweza kutuma wale maafisa wa polisi kuweza kuchukua shamba lake. Wapenzi watazamaji, Who is Bishop Margaret Wanjiru? Unajua kuna wale ambao maybe wameweza kumjua sasa hivi kipindi ambapo serikali imeweza kubomoa kanisa lake. Bishop Margaret Wanjiru hapo nyuma alikuwa ni mbunge wa Starehe, sio Mathare, Starehe. Na ikafika mwaka 2022 kipindi cha kupiga kampeni, akapandishwa cheo kidogo, akapewa tikiti ya chama cha UDA aende kugombea useneta katika kaunti ya Nairobi, lakini Seneta Edwin Sifuna akaweza kumbwaga. Mama Bishop Margaret Wanjiru kipindi ambapo alikuwa anahubiri mpaka kanisani kwenye madhabahu, cha kwanza alikuwa anamchongoa Raila Amolo Odinga akisema kwamba Kenya inahitaji viongozi ambao hawalali kazini, viongozi ambao ni wachangamfu, viongozi ambao hawataenda kulala Harambee House. Sasa swali langu ambalo nauliza, kipindi ambapo aliweza kuomba Mwenyezi Mungu akampea kiongozi mwenye alikuwa anaomba mpaka kanisani eti kwamba anaomba Mwenyezi Mungu William Ruto aweze kuingia kwenye kile kiti cha urais, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye hana ukabila, ni kiongozi ambaye hachagui huyu na yule, ni kiongozi ambaye ataleta maendeleo, ni kiongozi ambaye hata grab mashamba, ni kiongozi ambaye anaelewa akina mama, ni kiongozi ambaye hata kuja kulala jinsi ambavyo Raila Odinga analala, jinsi ambavyo Margaret Wanjiru alikuwa anazungumza. Ni kitu gani ambacho sasa hivi kimeweza kutendeka? Analia eti kwamba serikali inamtarget. Na nielewe mtazamaji wangu, ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika? Yeye mwenyewe ndiye aliweza kuwa convince wa Kenya wakaweza kumchagua William Ruto, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliweza kuchangia, alichangia kuuza ajenda za William Ruto kwa zile kura chache ambazo Bwana Ruto aliweza kupata katika kaunti ya Nairobi. Hata yeye aliweza kuconvince, hata kama ni familia yake ikampigia Bwana Ruto kura. Then why now anasema eti kwamba serikali inamtarget? Hawa ndio wale watu ambao walikuwa wanamchafulia kiongozi ambaye angeleta maendeleo katika taifa la Kenya, kiongozi Raila Amolo Odinga. Hebu msikilize jinsi ambavyo alikuwa anazungumza katika kanisa lake kipindi cha kampeni.
Kwa kumalizia, miaka nyingi wamama mumekuwa flower girls, flower girls, flower girls, kudance dance tu. Mkimaliza kudance hakuna kitu, hata hakuna kahandkerchief ka kupanguza jasho. Wachani tusimame na kiongozi mwenye anaheshimu wa mama, anaheshimu wa baba, anaheshimu vijana wetu. Tusimame na kiongozi mwenye ambao anatuheshimu sisi. Hii kiti ya rais wa tano haihitaji watu wavivu, haihitaji watu wanaenda retire, inahitaji mtu mwenye nguvu. Hii sio kitu ya kupatia mtu ambaye atalala kwa kazi. Hatutaki mtu wa kulala Harambee House ama kwenda kulala pale State House. Tunataka mtu wa kazi. Haya, niliona mzee ameenda kanisani Jumapili. Alienda kanisani Jumapili. Kaangalia, nikaona wenye wamempangia aende kanisani. Kaenda kanisani Jumapili. Kaambiwa ati ameokoka. May I remind you, alikuja Jiam miaka kadhaa iliyopita na akaokoka tena. Sasa sijui ingine aliokoka ndio real ama ile ya kwanza ndio real. Hii uongo hawa watu wawache. Wokovu sio mdomo, wokovu ni roho. Kama umeokoka, hata ile roho iko ndani yako, it will witness, itakubaliana na roho iliyo ndani ya watu wa Mungu na watajua huyu ameokoka.
I think umeweza kumpata. Yeye mwenyewe ni kati ya wale mapastors ambao waliweza kutumika kuuza ajenda ya Bwana Ruto. So yeye mwenyewe ndiye aliweza kuchangia Wakenya kupitia mateso ambayo wanapitia sasa hivi. Then why is she crying? But mbona serikali iko after na shamba lake? Serikali kulingana na habari ambazo ziliweza kutolewa, wanasema eti kwamba ile kanisa ya Jesus is Life Ministries ambayo iko upande wa Haile Selassie Highway, I think hii kanisa iko mkabala, iko opposite na kanisa ya Pastor Ng'ang'a, ambapo serikali inasema kwamba kanisa ya Ng'ang'a pamoja na hii kanisa ya Wanjiru, yale mashamba ni ya serikali. Lakini hawa wanasema eti kwamba waliweza kuuziwa mashamba haya kitambo, and that's why umekuwa ukiona kwamba kuna kesi ambayo imekuwa ikiendelea mahakamani yake Pastor Ng'ang'a, anasema kwamba lile shamba aliweza kununua 1970s. Serikali ikisema kwamba lile shamba ni la serikali. Serikali inadai lile shamba liweza kurejeshwa kwa serikali ili waweze kuendeleza kujenga nyumba za bei nafuu. But upande mwingine, kipindi ambapo wanataka kureclaim mashamba ambayo maybe yaliweza kuchukuliwa kwa njia ambazo sizo za halali, cha kwanza tunataka kuona shamba la Kenya Civil Aviation Authority, mahala ambapo hoteli yake Mheshimiwa William Ruto ya Weston Hotel imeweza kujengwa, limerejeshwa. Kipindi ambapo wameanzisha huu mchakato kuweza kureclaim yale mashamba ambayo yaliweza kuchukuliwa kwa njia ambayo si halali, one, tunataka shamba la William Ruto liweze kurejeshwa, shamba ambalo anamiliki, mahala ambapo ameweza kujenga hoteli yake kubwa ya Weston Hotel liweze kurejeshwa. Pili, kuna shamba la Ruai Sewerage Farm upande wa Nairobi. Shamba lile ni la serikali, serikali ya mpito ama ukipenda serikali ya Jubilee iliweza kutoa lile shamba wakaweka kwamba liwe chini ya serikali, yani liweze kusimamiwa na serikali, public land. Bwana Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia, Kithure Kindiki aliweza kutangaza kwamba shamba lile ni la mtu binafsi, ishara kwamba serikali iliweza kuuzia mtu binafsi. Alafu yule mtu binafsi tena akakuja akauzia serikali waweze kujenga nyumba za bei nafuu. Na sote tunaelewa kwamba kuna utata ambao unazidi kugubika nyumba za bei nafuu. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya hii vurumai ambayo iliweza kumpata mtumishi wa Mungu Bishop Margaret Wanjiru wa kanisa la Jesus is Life Ministries upande wa Nairobi? Ungemwambia nini Pastor Wanjiru? Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi. Ungemwambia nini William Samoei Ruto? Arejeshe shamba ambalo anashikilia la Weston Hotel ama aendelee kubaki nalo? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Share kanda hii tafadhali, piga subscription, like video. Hiyo ndio sapoti ambayo unaweza ukatupea. Tupatane kwa kanda ijayo.